Okay, mi naitwa Pastor Jackson Maina Gathenya. Mi ni senior pastor wa Word of Faith Church Kagicha na niko chini ya Askofu Thomas Muthe wa Word of Faith Churches of Kenya International, na ningetaka nikualike kwa online messages siku ya leo katika jina la Yesu. Masomo ya siku ya leo tutatoa katika kitabu cha Yoshua 1 na tutasoma kutoka mstari wa 8, na kichwa ya ujumbe ni ya kwamba tuwe hodari katika Bwana. Bible inasema ya kwamba wakati Mose mtumishi wa Mungu aliaga, Mungu alimuinua Joshua ili asimame katika mwanya ama katika nafasi ya mahali Musa alikuwa amesimama. Na kuna maneno Mungu alimwambia Yoshua, na hiyo maneno ndio nataka nisungumze nasi hata nyakati hizi ambazo kuna ugumu, kuna mambo mengi ambayo yamekuta taifa letu, majamii zetu na hata ulimwengu kote. Na jambo la kwanza Mungu alimwambia Yoshua ya kwamba uwe hodari katika Bwana. Na jambo hili linafaa litutie nguvu. Kuna mambo ambayo inafanya mioyo yetu yubayube, kuna mambo inafanya mazingira yetu na hata kati jamii zetu siyubayube, na katika maisha yetu kile kinahitajika ni tuwe hodari na kumtumainia Bwana. Ningetaka niwanenee nyinyi watu ambao mnanitazama kwa online ya kwamba wakati umefika ya kwamba tuwe hodari, tujijaze nguvu, tujitie nguvu katika Bwana. Mambo inaweza kuwa magumu, mambo inaweza kuwa haiendi vile tunatarajia, lakini katika yote tunahitaji tumtegemee Bwana. Jambo la kwanza ni tuwe watu ambaye ni wa kusoma neno la Bwana. Jambo la pili ni tuwe watu ambaye wa kuomba. Wakati wowote tunaomba ni kumaanisha tunasigiza ulimwengu wa roho. Wakati makanisa imefungwa, wakati biashara zimedidimia, wakati mashule haiendelei, wakati ni huu tumtumainie Bwana, tutazame neno la Bwana, kwa maana msaada wetu uko katika Bwana. Mungu awabariki sana, na ni vizuri tuendelee kuombea taifa la Kenya, ni vizuri tuendelee kuombea miji yetu, tuendelee kuombea maboma yetu katika jina la Yesu Kristo, na ili Mungu atuondolee hii janga, na ili hata turudi katika manyumba ya kuabudia Bwana. Na wewe ambao unanitazama, najua kuna mahali unaendaga kanisa, ni vizuri kushikilia hii kazi ya Bwana, hata kama hauendi mahali unaabudia Bwana, shikilia hii kazi. Kuna kitu ulikuwa unatuma, kuna kitu ulikuwa unatoa, kuliko unatoa fungu la 10, kuna mjengo mlikuwa mnaendelea nayo. Usisime, endelea kushikilia hii kazi ya Bwana na Bwana atakubariki. Bwana akubariki unapoendelea kutazama hii messages za online. Bwana akubariki, Bwana abariki Kagicha, Bwana abariki Kenya.